Jina langu naitwa Erick Charles, ni mwana ushirika, ni mwanachama wa chama cha msingi Rumako, lakini pia ni mjumbe wa Kanyovu, chama kikuu cha mkoa cha kahawa. Kwa hivyo mimi makamu mwenyekiti wa chama cha Kanyovu. Kanyovu kinashughulisha na shughuli la kufanya biashara za kahawa sasa hivi. Tununua hizo kahawa tunazinunua kwenye vyama AMCOS wanachama, ambapo Kanyovu kama Kanyovu ina wanachama ambao ni vyama vya msingi zaidi 13. Hivyo tunachukua kahawa kwenye vyama hivyo 13. Kwa hiyo Kanyovu pamoja na kwa ujumla wake wanachama wake wa vyama vya msingi, wanachama wake ni watu wapatao 7,000. Kwa kila mwaka wanashughulisha na zoezi hilo la kununua kahawa kila mwaka. Na kimsingi kama Kanyovu hatuna mtaji. Kwa hiyo biashara yetu tunaitegemea kuchukua mkopo benki, ambapo benki yetu na kama dhamana inayohitajika benki huwa sisi kama Kanyovu haipo au haitoshi iliyopo vile vile. Lakini kimsingi tunashukuru serikali kuwepo taasisi mbalimbali ikiwemo PASS ambayo serikali imeruhusu iwepo na ambayo inafanya sisi tupate mkopo kwa sababu inatudhamini kwa 80% ya fedha zetu tunazohitaji. Kwa mfano mwaka huu tunategemea kupata bilioni 6 ambazo PASS kwa asilimia kubwa ndio watakao tudhamini ndio kununua kahawa hiyo kwa wanachama wetu ambao ni vyama vya AMCOS vilivyoko huko katika kampuni yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wa hiyo. Na kama Kanyovu tunapokuwa tumepata hiyo kahawa, uzalishaji tunawezesha ajira kwa wananchi waliozunguka eneo hilo wapatao 200, wakiwemo wanawake zaidi wakiwa 120, wanaume 80. Kwa hiyo watu wanategemea sana swala la kahawa kwa maana hiyo. Sisi tunashukuru uwepo wa serikali kuhusu vyama vya ushirika vile viendelee kuwepo na ajira hii ifanyike. Wanachama na tunashukuru kwa sana kwa sababu tunajua kama sio ushirika kuwepo hata kahawa zingekuwa bei ya chini. Sababu huwa tunapata mkopo, tunanunua kahawa kwa wanachama, tunaweka sehemu ya kutafuta soko kubwa. Hivyo watu wananufaika kwa kupata bei kubwa ya kahawa, sababu inakuwa sehemu kubwa nzuri ambayo inatafuta masoko inayohitajika. Kwa mfano mwaka juzi niliweza kupata mpaka 8,500 kuuza kwa kilo, kwa sababu iko pamoja. Kwa hiyo tunajua tumefanya mambo makubwa sana. Wananchi wamenufaika kwa maana hiyo. Sasa mimi mwenyewe hususani niweza kusomesha watoto wote wako sekondari, watoto zaidi ya 10 wako sekondari, sababu na uhakika kupata kahawa na niuza kwa bei kubwa, kwa sababu inapata mkopo kwenye dhamana ya PASS. Kwa hiyo swala kushukuru sana serikali na tunaomba ushirikiano uendelee kuwepo, sababu kama si wao sisi hatuwezi kufanya chochote.